Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Tunapaswa kuhusiana kama anavyotuhusia Allah subhanahu wa ta'ala juu ya suala la takwa Allahi, kwa sababu kwenye kumcha Mungu ndimo kwenye siri ya mafanikio yetu ya duniani na ya akhera. Ametuonya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Tahrim aya 6 kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, jiokoeni wenyewe na muwaokoe watu wenu na moto. Ukiambiwa qi nafsak, jikomboe au jiokoe wewe mwenyewe binafsi, wa ahlika, na watu wako wanaokulazimu. Wewe utakuwa ni mume, una jukumu la kumuongoza mkeo. Utakuwa ni baba nyumbani kwako, una jukumu la kuwaongoza wanao. Utakuwa ni mtoto pia, una jukumu la kuwaengaenga wazazi wako. Kama Allah kakukirimu hidaya, wazazi ukawaona wako dhaifu kwenye hilo jambo, wewe uliokirimiwa hidaya uwasaidie wazazi wako. Kama ni mzazi kwa watoto wako, jukumu ulilopewa la kwamba kuna viumbe wamekuja kupitia wewe, ulezi huo wewe ndo dhamana. Kwa hiyo katuonya kwa ujumla Allah, kila mtu atakuwa ni mtoto wa mtu, baba wa mtu, mume wa mtu, kaka wa mtu.
Kwa ujumla wetu Allah ametuambia qu anfusakum wa ahlikum nara, jiokoeni na moto nyinyi wenyewe na muwaokoe na moto watu wenu waliowalazimu. Waquduha nnasu walhijara, huo moto kuni zake ili uwake ni kuingizwa watu humo na mawe. Kadiri watu wakiingizwa na mawe yakiingizwa, moto huo ndo unazidi kuwaka zaidi, unazidi ukali. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun, wafanyakazi wa moto huo ni malaika. Kwanza ni majasiri, halafu wakali. La yaasuna Allaha ma amarahum, tabia yao malaika hawamuasi Allah kwenye lolote analowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na hawafanyi wakasema imetosha, wanafanya kwa ukamilifu lile waliloagizwa. Kama wameagizwa hawa ni wa kuadhibiwa adhabu ya milele. Kwa hiyo hawatosema tumechoka, kazi hii ya kuadhibu itaisha lini? Lile wanaloagizwa wanalifanya kamili, hawasemi imetosha basi tena, wamekoma. Tunaambiwa tujiokoe na matokeo hayo sisi wenyewe na watu wetu. Na sababu ya Allah kutuonya tujiokoe sisi na watu wetu ni kwa sababu hili ni jambo la ada kwenye ulimwengu wa wanadamu. Tangu wameanza wanadamu mpaka hapa sasa hivi tulipo, hii ndo tabia yao. Hata kama kuna jambo mbele yao limewakabili, wanakuwa ni wazito kuamini. Hata kama watahimizwa wafanye maandalizi, wanazembea kwenye kujiandaa mpaka mauti yanawafika, wanakwenda huko vibaya. Kwa hiyo kuhusiana ni jambo la muhimu, kwa sababu nafsi ya binadamu hushtuka pale inapokumbushwa, kama Allah alivyosema kumwambia mtume wake, wadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin, kuwa unawakumbusha kumbusha hawa watu, kwa sababu huku kukumbusha kumbusha kuna manufaa sana kwa waumini, kuna wanufaisha waumini. Kwa hiyo tunakumbushana. Pia Allah katika sura ya 10, sura ya Yunus, aya ya 13 na 14, ametuambia hii tabia ya binadamu tangu huko zamani mpaka sasa tulipo. Kasema, walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu. Haya tunaambiwa sisi waumini tulioteremshiwa Qur'ani, watu wa umma wa mwisho, wafuasi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum, kwa hakika nimeshaangamiza vizazi vingi, generations nyingi za binadamu walioishi kabla yenu. Lamma dhalamu, niliwaangamiza pale walipodhulumu nafsi zao. Kudhulumu ni kule kupewa agizo na ukahakikisha agizo hili linatoka kwa Mola wangu, alafu ukalidharau, umedhulumu nafsi yako. Sawa sawa agizo hilo iwe ni amri umeamrishwa halafu hukutekeleza, au iwe ni katazo, jambo umekatazwa halafu wewe ukafanya, unadhulumu nafsi yako. Sasa waliofanya kosa hilo huko nyuma wengi wameangamizwa, na taarifa za kuangamizwa kwao nyinyi mnasomewa. Wenzenu waliletewa mtume, mtume wao kasema hivi, kafanya hivi, kawaelekeza huku, na wao wakamfanyia vitimbi hivi, vitimbi hivi, muda mrefu. Hatimaye walipokuwa hawaelekei, Allah akaamua kuwaangamiza. Taarifa hizi tunazipata kwenye Qasasul Anbiya, visa vile vya historia za manabii vilivyozungumzwa kwenye Qur'ani. Hatoi tu siku hiyo hiyo agizo Allah likapuuzwa akaadhibu, muda unakuwa ni mrefu mpaka watu wakahukumiwa wamedhulumu nafsi zao, juhudi ya kutosha inakuwa imepita. Kwa hiyo aya hii inatufunza hivyo, walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu, kwa hakika nimeshaangamiza vizazi vingi vya watu walioishi kabla yenu pale walipodhulumu nafsi zao wakaacha utaratibu. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinati, na si kwamba waliangamizwa tu bila ya kukumbushwa, walijiwa na mitume wao wakapewa na vitabu vyenye kubainisha kila kitu, kama ambavyo na nyinyi mmeletewa mtume kapewa kitabu kinachobainisha kila kitu. Baada ya kupewa mwongozo bado mnadhulumu nafsi zenu. Wama kanu liyuminu, hao wenzenu walioangamizwa baada ya kuletewa hiyo bayinati Hawakuamini. Mtume kaja, kaishi nao, kawaelekeza, kawasomea aya za kitabu. Wama kanu liyuminu, kosa lao walikuwa si wenye kuamini. Kadhalika najzi alqauma almujrimin, kama nilivyowaangamiza wa zamani kwa uzembe huu, na wanaofanya hilo kosa sasa nitawafanyia hivyo hivyo. Kadhalika najzi almujrimin, kama hivi nilivyowaangamiza waliopita kwa kosa hili, nitawafanyia vivyo hivyo watakaolifanya hili kosa sasa. Sasa na sisi kama kuletewa mtume, tumeletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaamrisha aliyoamrisha, kakataza aliyokataza, katuhamasisha ya kheri nasi, katuonya na yenye shari na sisi, lakini bado tuko pale pale tunazembea. Yale ya haki tunayaweka upande, tunashughulika na yale ambayo wala hayamo kwenye mwongozo wa dini ya Allah, ambayo mambo ya dini ya Allah tukiyafanya ndio yanahesabiwa ibada. Ukifanya mambo yako nje ya utaratibu wa dini hayakubaliwi, hayawi kuwa ni ibada. Kwa hiyo unatumia wakati wako, nguvu zako, mali yako kwa mambo ambayo hutopatia faida. Hichi ndo kitendo kinachoambiwa unaidhulumu nafsi yako. Upo hapa kwa lengo maalum, halafu unaishi nje ya yale malengo ya kuletwa kwako hapa, unadhulumu nafsi yako. Kwa hiyo ndo tukaambiwa tuokoe nafsi zetu na tuziokoe nafsi za watu wetu na moto. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta hapa kwa malengo, na malengo ya kuweko kwetu hapa duniani yako wazi, yamezungumzwa katika Qur'ani kwamba tuko hapa kwa muda mfupi sana kwa ajili ya mtihani. Maisha yako yote utakayoishi hapa, hata ukipewa miaka 200 ya kuishi, miaka yako 200 ni kama muda wa mtu mtahiniwa yuko kwenye chumba cha mtihani. Inategemewa matumizi yako ya wakati huu ndiyo yatakayokusaidia baada ya kuondoka hapa ukakae maisha mema. Kama matumizi yako ya wakati huu yakiwa mabaya au mabovu, umejiaridhia nafsi yako baada ya kumaliza maisha haya kwenda mahala pabaya. Lengo la kuletwa kwetu hapa ni kufanya mtihani, tunajaribiwa kama Allah alivyosema, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, hakika nimewaumba wanadamu kutokana na tone lenye mbegu mchanganyiko, mbegu ya dume na ya jike. Zilipokutana ndo ikawa sababu ya kuumbwa kiumbe mpya. Kila mmoja kati yetu katokana na sababu hiyo, na kaumbwa akaletwa hapa, lengo lake nabtalihi, hapa tunamfanyia mtihani. Nimemuumba kiumbe wangu vizuri, nikamuandaa, nikampa akili, macho, masikio, alafu nitamletea muongozo wangu, nimuangalie atanielewa, hanielewi, atajiandaa, hajiandai, atajua kuwa kuna mambo yanahitajika au hatofahamu. Ndio lengo la kuletwa kwako duniani. Nabtalihi, nimemweka duniani kumjaribu, na ili afanye majaribio yake vizuri nimemfanyia maandalizi. Fajaalnahu samian basira, nimemjalia binadamu ni kiumbe anayesikia na anaona. Samian basira ni nyenzo mbili katika nyenzo za kukusaidia kufanya mtihani. Hizo ni hawas zinaitwa, viungo ambavyo vya hisia umeumbwa navyo. Masikio na macho ndo yametajwa kwa sababu ndiyo viwakilishi vya hawasi nyingine. Wewe unagusa, unahisi kwa kupitia ngozi yako, unanusa ukahisi harufu kwa kupitia pua yako, unaona vitu mbalimbali kwa kupitia macho yako, na unasikia sauti ya wenye kusema, ujumbe wa msemaji unafika kwa msikilizaji kwa kupitia masikio. Halafu umepewa na moyo wa kuzingatia, kupanga na kutoa maamuzi. Ni maandalizi ya kukusaidia kufanya mtihani wako vizuri ili ufaulu. Halafu Allah asema haya ni mambo ya kimaumbile, kaumbwa nayo binadamu. Khalaqna al-insana, nimemuumba mwanadamu, min nutfatin amshajin, kutokana na mbegu mchanganyiko. Nabtalihi, lengo la kumuumba kwangu na kumweka duniani ninamfanyia mtihani kwanza. Fajaalnahu, na katika kumpa uwezo wa kufanya mtihani wake Nimemjalia mwanadamu samian basira, ana nyenzo za kufanyia huo mtihani, ana uwezo wa kusikia atakayoambiwa na anaona alama za kimaumbile, anaona vitu vingi vilivyoumbwa duniani pamoja na yeye mwenyewe ambaye pia kaumbwa. Akizingatia kupitia vilivyoumbwa atauona uwezo wa muumbaji, atamfahamu huyu muumba wake, hata kama hatumuoni kwa sura Allah, wala hatusikii sauti yake kusema nasi, lakini kuna vielelezo vingi katika vilivyoumbwa vinatusaidia kumtambua muumba kuwa yupo na anaongea na sisi, hata kama hatumsikii sauti. Halafu baada ya hivyo ambavyo ni vitu vya kimaumbile, kuna na vitu vingine vya ziada vya nyongeza tukaletewa hidaya. Allah akasema inna hadainahu sabila, sikumtelekeza mwanadamu katika ardhi nikamtaka atumie akili yake au hizi nyenzo za kimaumbile peke yake, nimempelekea hidaya. Inna hadainahu, hakika tumempelekea mwongozo, tumemuongoza mwanadamu sabila, njia. Na njia ziko mbili, sabila il khairi wa shari, ni njia mbili ziko, umeelekezwa ukienda huku ndo kheri na ukienda huku shari, hili thawabu na hili dhambi, hili utapata radhi ya Mola wako na hili ukifanya utakasirikiwa. Hizo ndo njia zenyewe. Baada ya kuelekezwa njia na maandalizi ya kimaumbile kwenye hawasi ulizoumbwa nazo, Allah akakuacha ukiwa huru na una khiari. Mtahiniwa lazima awe huru na halafu hukhiarishwa, anachagua mwenyewe la kujibu katika maswali ya mtihani wake. Kwenye uhuru na khiari, hapa ndipo palipo na ukamilifu wa mtihani wa mtahiniwa, imma shakiran wa imma kafura. Akiwa yuko huru na ana khiari, anaangaliwa ufaulu wake akiwa hivyo, aidha ashukuru au akufuru. Kushukuru ni kwamba utajua hili jambo nimeagizwa na limesisitizwa sana na nimeambiwa lina fadhila sana kwa mwenye kulifanya, lakini mimi mbona sikulipenda, mimi sioni faida yake, ukaliacha. Uwezekano wa kuliacha jambo muhimu uliloamrishwa upo, na maamuzi unayafanya wewe mwenyewe. Hili linaambiwa la Mungu, limehimizwa sana, limetangaziwa, lina fadhila nyingi, lakini mimi sioni fadhila zake wala ubora wake wala utukufu wake, na achana nalo. Kwa hiyo ukiamua husali, husali. Unaitwa uje uonane na Mola wako, hutaki. Soma, unasema sisomi. Kama kusoma nitasoma yale yenye manufaa na dunia yangu, wakati dunia unaambiwa ni kitu cha mpito kwa ajili ya mtihani tu. Kwa hiyo dunia yako ndo utafute ufaulu wa maisha mazuri yajayo. Unasema mimi siamini kama kuna maisha mengine, maisha ndo haya haya. Kwa hiyo akili yako ikakufosi ufanye hili la hapa tu, ushughulikie dunia tu. Mtahiniwa wewe uliye huru, inawezekana ukafanya maamuzi mabaya, na inawezekana pia kwa sababu ya nyenzo ulizopewa ukafanya maamuzi mazuri. Imma shakiran wa imma kafura. Nimemwacha binadamu akiwa na maandalizi kamili ya kufanya mtihani wake na akafaulu, lakini kwa sababu ni mtahiniwa nimemwacha huru na ana khiari. Imma shakiran, anaweza akashukuru kwa kutafuta yale mafanikio ya kheri, wa imma kafura, na upande wa pili pia anaweza akakufuru akaona yale yanayoambiwa yenye kheri sio muhimu, hana maana nayo, akayawacha. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala alhabibu almustafa sallallahu alayhi wa sallama, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, kwa kuthibitishiwa kwamba hapa duniani tupo katika mtihani na mtahiniwa yuko huru, anaweza kuchagua lolote analolitaka kama kupasi au kufeli. Aya hizi za Suratul Israi zinatuthibitishia hilo pia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia leo tupo duniani, lakini siku za kukaa duniani zinahesabika. Kama umepewa siku 10,000, ukipita mchana, ukipita usiku na mchana, moja katika 10,000 ndo imeshaondoka. Ukipita usiku mwingine na mchana, mbili katika 10,000 imeshaondoka. Kwa hiyo anza huko juu, hesabu yako inapungua, unakuja zako mpaka zero. Siku zako za kuishi zinapungua kwa kupitiwa na usiku na mchana. Kwa hiyo ukipita usiku, ukipita na mchana, ni kama ukurasa mmoja kwenye kitabu chako cha rekodi ya matendo yako. Siku hiyo ikipita, uliyoyafanya ndani ya hiyo siku husika yameorodheshwa kwenye hiyo siku husika. Ikipita na siku nyingine, uliyoyafanya yote ndani ya hiyo siku yameorodheshwa kwenye hiyo siku husika. Kwa hiyo kila siku yako ulioishi hapa, matendo yake siku hiyo yameorodheshwa mahala maalum. Kwa hiyo Allah ametuambia baada ya kumaliza siku zako za kukaa hapa, unaondoka kwa kifo na unahifadhiwa barzakhi, kaburini. Kaburini hapana amali. Hapo huambiwi basi tubu makosa yako, wala huambiwi jirekebishe, wala huambiwi yale uliyoyawacha basi yatende hapa. Kaburini ni mahala ambapo wewe kama uko mahabusu tu, siku ya kwenda mahakamani haijafika. Unachokwenda kusimamishwa mahakamani kwa Allah ni matumizi ya dakika zako za hapa duniani ulipoondoka. Sasa Allah amesema kwa kupitia aya hizo, wa kulla insani, kila binadamu, awe mwanamme mwanamke, awe msomi au mjinga, awe katenda hakutenda, binadamu yoyote aliyeumbwa akaja katika ardhi hii atarudi kwa aliyemuumba siku moja. Na akirudi, Allah anasema alzamnahu ta'irahu fi unuqi, nitamtundikia nuksi yake shingoni mwake. Taira ni janga, maafa, simanzi, kama wanavyosema watu wa zamani, inna tatayarna bikum, tumepatwa na nuksi na mikosi kwa ujio wenu nyie mnaojiita mitume, mmechafua kila kitu nchini kwetu. Na mitume wakaambia tairukum maakum, nuksi yenu sababu ni nyinyi wenyewe, sio sisi. Kwa hiyo alzamnahu tairahu fi unuqi, kila binadamu ninamtundikia kazi yake shingoni mwake. Ikiwa ni mbaya, ubaya huo umeutayarisha mwenyewe. Ikiwa ni njema, huo wema ni juhudi yako mwenyewe. Lakini ripoti ya ule utendaji wako kwa siku zote ulizoishi hapa duniani unapewa mwenyewe, unatundikiwa mwenyewe shingoni mwako, kwamba siku zako za mitihani zilikuwa kadhaa, ulichokifanya ndani ya siku hizo ni hichi, unapewa mwenyewe. Hapa unalala, unaamka, siku inapita, umeenda kucheza bao, kera, mzumna, umetongoza, umefanyaje, ndo amali zako hizo.
Zinaorodheshwa humo. Siku hiyo unaenda kukabidhiwa siku ulizoishi duniani na ulioyafanya ni haya, unakabidhiwa. Wanukhriju lahu, na tunamtolea binadamu siku hiyo, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, kitaban, tunamtolea kitabu, yalqahu manshura, anakikuta kitabu chake vile akipewa kimeshafunguliwa tayari. Anayekupa kitabu kakifungua lile ganda, unao uwezo wa kusoma kuanzia ukurasa wa kwanza. Siku ulipoanza taklif, ukaambiwa leo unaandikiwa dhambi na thawabu ya siku ya kwanza, unayakuta kwenye ukurasa wa kwanza. Na kwa sababu ni kitabu chako, yaliyomo humo ni yako, na kila utakaloliona utalikumbuka, kwa sababu tukifufuliwa akili inakuwa ina uwezo mkubwa wa hali ya juu. Yote uliyoyafanya duniani unayakumbuka. Hapa sasa hivi unafanya, baada ya wiki, mwezi ushasahau. Lakini baada ya kufufuliwa yale uliyoyasahau yote yanakuwa yako katika memory, karibu tu unayakumbuka. Kwa hiyo unapewa kitabu, halafu unaambiwa iqra kitabaki, soma kitabu chako. Ni chako kwa maana ya kwamba ni chako kwa sababu yaliyomo humu ni yako. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba, mwenyewe leo ukisoma rekodi yako hii utatosha kuwa ni mwenye kujihisabu, yani utajua kwamba nimefanikiwa au nimeharibikiwa. Ukisoma tu ripoti yako utajua matokeo yako nini. Kama mtihani wa shule tu, mmesoma kama ni hisabu, hisabu. Mwalimu wenu darasani alikuwa mmoja, wanafunzi mko zaidi ya 50, lakini kila darasa mlikuwepo. Siku mkipewa mtihani, mwingine anapata 100, mwingine 95, mwingine 85, mwingine 20, mwingine anapata 0, na mwalimu anamtilia na masikio na macho na pua. Mwalimu ndo yule yule, masomo ndo yale yale, muda ndo ule ule wa kufanya mtihani, lakini watu wanapata matokeo tofauti. Na mtihani wetu huu kwenye masala ya muamala baina yetu na Mola wetu uko hivyo hivyo. Unaambiwa ikra kitabaka, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba, wewe mwenyewe unatosha kuwa ni mhasibu leo, utajua matokeo yako ni nini. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsi, yule ambaye umekuja ule mwongozo akakubali kuutumia akaongoka, kuongoka kwake ni kwa manufaa ya nafsi yake mwenyewe. Kama unajua hili jambo ni dhambi, ukiliacha, salama ya kuiacha dhambi hiyo unaipata mwenyewe. Ukisema dhambi dhambi, mangapi yanafanya we ukafanya, ujasiri wako huo utakuja kukuta matokeo yako we mwenyewe. We fanya tu, kwa sababu uko huru. Hapa huingiliwi kati kwenye uhuru wako, haitumiki nguvu ya Allah hapa. We hili jambo si umekatazwa, hufanyi hilo. Hapana, we ni mtahiniwa, ushaambiwa tu hili halitakiwi, inatosha. Linalotakiwa ni hili, inatosha. Sasa we ukiona hili linalotakiwa mimi sikulipenda, hayo ndo maamuzi yako, na matokeo ya maamuzi hayo utakuja kukabidhiwa mwenyewe. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, anayeongoka faida ya kuongoka inarudi kwake mwenyewe. Wa man dhalla, anayepotoka akaona yote haya si muhimu, hayana maana, fa innama yadhillu alaiha, anapotoka kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, na siku ya Kiyama tutakaporudi kwa Mola wetu hatobeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Mzigo utakaobebeshwa ni wako mwenyewe, unakuhusu mwenyewe na utaukumbuka. Wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, na Allah anasema hatumuadhibu mtu tu kwa sababu kakosea. Wamekosea wengi huko nyuma, hawakuadhibiwa kwa sababu ya makosa. Wamependwa, wakapelekewa mtume, wakapewa kitabu ili wabadilike. Huku mnakoenda siko, jirekebisheni muende huku mfanikiwe. Wamekataa. Kwa hiyo Allah anasema atakayekuja kuingia kwenye adhabu siku hiyo hatompata wa kumlaumu, ila atajilaumu mwenyewe. Anayepotea akajipoteza mwenyewe, na anayeongoka ni juhudi yake mwenyewe, alikuwa na akili ya kumwelekeza kwenye mafanikio. Na ndugu zangu katika imani, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ametuhusia kwa kusema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, Enyi watu wangu, enyi umati wangu, jambo lolote mkisikia nimelikataza, jambo lolote nitakalo kukatazeni, fajtanibuhu, halina faida, achaneni nalo. Wama amartukum bihi, na lolote nitakalo kuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, liendeeni katika utendaji wake kiasi cha uwezo wenu. Yaliyoamrishwa ni mengi na yana uzito tofauti, na sisi tulioamrishwa inategemea uwezo wetu ya kuyaendea au kuyatenda tulioamrishwa. Kama zaka kwa mfano ni faradhi, ni nguzo ya Kiislamu, lakini hatutokwenda kuadhibiwa kwa sababu hatukutoa zaka ikiwa uwezo wa kutoa hiyo zaka tulikuwa hatunao. Kuswali vile vile, huwezi kusema kama ukiweza kuswali swali, hukuweza basi. Mtume kasema yaliyokatazwa, ma nahaitukum anhu, jambo lolote nililokukatazeni, jambo ambalo umeona hili haramu, hili halifai, hili dhambi, fajtanibuhu, hilo halina mjadala, liacheni tu. Kwenye makosa hakuambiwi ukiweza. Jambo ni kosa, hili ni ovu, jitahidi achana nalo, hata kama moyo unapenda, hata kama linafanywa na wengi, fajtanibuhu, jambo ovu achaneni nalo. Lakini lililoamrishwa, katika yale yaliyoamrishwa, yale ya wajibu yanatofautiana. Akasema wama amartukum bihi, yale ambayo kwayo nimesimamia kuamrisheni, fa'tu minhu, yaendeeni katika utekelezaji wake, mastata'tum, kadiri ya uwezo wenu. Kwa hiyo umeambiwa ufunge, lakini sharia yenyewe ikajua panatokea mazingira ya dharura. Mgonjwa huyu akifunga ndo matatizo kwake yanazidi, kwa hiyo funga kwake itakuwa si ibada, ni adhabu. Kaambiwa mgonjwa ale. Ambaye ana ugonjwa unaotegemewa kupona aje alipe baadaye dharura yake ikiondoka. Anaye ugonjwa hautegemewi kupona, kaambiwa basi badala yake atoe fidia. Kila siku ambayo anapaswa kufunga atoe sadaka ya kula masikini mmoja, kiasi cha uwezo wako, yaliyoamrishwa. Sababu ya kusema acheni yaliyokatazwa, fateni yaliyoamrishwa, akasema innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika yaliyowaangamizisha wenzenu waliopita kabla yenu, kama aya zilivyotwambia kwamba Allah keshaangamiza wengi. Kilichowaangamizisha wenzenu walioishi kabla yenu, kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ila anbiyaihim, walikuwa ni wadadisi sana. Jambo wakiambiwa hili haramu haliruhusiwi, wanalijadili, kwani uharamu wake uko wapi? Kwani tukifanya inakuwa nini? Mbona wanafanya watu hapana tatizo? Wanadadisi. Kishaambiwa haramu, anasema ya haramu mangapi bwana yanafanywa, na wala hakuna lolote linalotokezea. Kifo cha wengi harusi, wanasema hivyo. Kiingiacho mjini si haramu, misemo ya watu hiyo. Anafanya tu haramu, kosa, lakini anatengeneza dharura nyingi, anajadili kwenye masala ya dini. Na wazamani walifanya hivyo, ndo sababu wakaadhibiwa. Walipojadili mambo ya dini, mazao ya kujadili kwao, ikhtilafuhum ila anbiyaihim, wametofautiana na muongozo wa mitume wao. Mtume kawakataza jambo, wamefanya kwa sababu wao wamelihalalisha au wamelipasisha, na mtume kawakataza jambo wakafanya, lakini aliloamrisha wakaliwacha kwa sababu wamelitizama wakasema halina faida yoyote. Na we unaweza ukakaa ukafanya hivyo. Swala, swala, kwani ina umuhimu gani swala? Yaani uende pale ukasimame, uiname, usimame, usujudi, hao ndo unapata nini? Huyo Mungu hasa anapata nini kwenye jambo hili? Mimi niache biashara zangu sasa hivi hapa dukani wateja kibao, unawapiga hesabu wateja waliopo hapa sikosi 1,200,000. Kwa hiyo kwako wewe 1,200,000 muhimu zaidi kuliko kwenda kutekeleza wajibu ambao utapata radhi ya Mola wako. Haya ndiyo waliofanya zamani, Ikawa maamuzi yao ni kutofautiana na mitume wao. Kule walikoongozwa na mitume wao wakakukataa, na kule walikokatazwa wao ndo wakakupasisha, wakasema huku ndo sawa sawa. Kwa hiyo mitume wakaonekana hawana akili, wenda wazimu, wachawi, makuhani, wakaitwa majina mabaya kwa sababu watu nao hutumia akili zao, wakasema anavyotuambia huyu si hatuoni kama kuna tija, wakahitilafiana naye. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na sisi tunafanya makosa kama hayo ya halali mengi yaliyosisitizwa hatuyapi umuhimu wake stahili, tunayapita kama hatuyaoni. Lakini yale ya haramu mengi yanayopoteza wakati wetu, nguvu zetu, heshima zetu na mustakbali wetu wa akhera, sisi ndo tunayapa umuhimu wa kwanza, tukashughulika nayo sana. Inaweza ikaadhiniwa adhana, mtu yuko kwenye skrini anaangalia mechi ya timu yake ya Ulaya, hasikilizi adhana. Ile mechi kwake yeye muhimu sana pale, na mifano mingine kama hiyo. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina minadh dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tharana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna innaka antal azizul karim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimi salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Hayya 'alal falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna dhikra. Man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra khalidina fihi wa sa'a lahum yawma alqiyamati himla. Yawma yunfakhu fi ssuri wa nahshuru almujrimina yawma idhin zurqa yatakhafatuna bainahum in labithtum illa ashra. Nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amthaluhum tariqatan in labithtum illa yawma. Wayasalunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha 'iwajan wala amta. Yawmaidhin yattabi'una ad-da'iya la 'iwaja lahu wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Yawmaidhin la tanfa'u ash-shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi 'ilma. Wa 'anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Wa man ya'mal minas salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulma wala hadma. Wakadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi minal wa'idi la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra. Fata'ala Allahul malikul haqq wa la ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wasyamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kadhabat thamudu bitaghwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha fakadhabuhu faqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Allahu akbar. Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.